Ati waanzishe ile rege tena. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi?
Safari ya Ruto katika siasa. Rais mteule William Samoei Ruto alizaliwa kijijini Sugoi, kaunti ya Uasin Gishu mnamo mwaka 1966.
Harambee!
Alisomea katika shule ya msingi ya Kamagut na akajiunga na shule ya upili ya Werang na shule ya wavulana ya Kapsabet. Mnamo mwaka 1990, daktari alihitimu kwa digrii katika taaluma ya mimea na wanyama na baadaye aliajiriwa kuwa mwalimu, na baada ya kukamilisha masomo yake chuoni alimuoa mkewe Bi Rachel Ruto. Mnamo mwaka 1997 alichaguliwa mbunge wa Eldoret Kaskazini. Alihudumu kama naibu waziri katika ofisi ya rais kati ya mwaka 1998 na mwaka 2002 kabla ya kuteuliwa waziri wa masuala ya ndani ya nchi, na baadaye aliungana na Raila Odinga katika ODM kwenye uchaguzi wa mwaka 2007. Serikali ya kugawana madaraka ilipoingia, alihudumu kama waziri wa kilimo na pia elimu ya juu. Mnamo mwaka 2011 alihitimu kwa digrii ya uzamifu PhD. Mnamo mwaka 2012 aliungana na Rais Uhuru Kenyatta ambapo alishinda uchaguzi wa mwaka 2013 na mwaka 2017 akiwa naibu wa rais mtawalia. Katika uchaguzi wa mwaka 2013 wawili hao walikuwa miongoni mwa Wakenya sita waliokuwa wameshtakiwa katika mahakama ya ICC kwa madai ya kuchochea na kufadhili ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Rais Kenyatta na Daktari Ruto pamoja na Wakenya wengine wanne waliachiliwa huru kutokana na ukosefu wa ushahidi. Uhusiano wake na Rais Uhuru Kenyatta ulianza kudorora mwaka 2018 rais aliposhiriki handisheki na waziri wa zamani Raila Amolo Odinga. Hatua hiyo ilimfanya naibu rais kulalama kupokonywa majukumu yake na Rais Kenyatta. Uchaguzi wa mwaka 2022 ulipokaribia, Daktari Ruto aliunda chama chake cha United Democratic Alliance almaarufu UDA na kuhama chama tawala kinachoondoka mamlakani cha Jubilee.
Wanatupigia makelele mambo ya Jubilee. Kama wewe uko na chama yako.